Tumweke hapa barabarani, tunamwagia hapa, sio nyumbani kwa watu, na hatujavunja sheria yote. Sikilie mai.
Jamani, mkipita mnapita
Ni mwenzetu na ameishi hapa, sio mwizi, ni mtu tunasaidiana.
Hajawahi kuiba chochote.
Wamemulia hapa, tumeamua kumshusha hapa ili aagwe na wananchi wanaompenda wanajua kwamba hana shida yoyote na binadamu. Haya mauaji ya kila, haya mapombe haya magrupu,
Yaani leo ni mwanzo wa mwisho kuuza Kilema.
angalia,
Ameuliwa hapa, ameuliwa hapa. Serikali imekuja imemchukua, baada ya kumchukua imerudi, watu waliokamatwa wamerudi, wako mtaani wanakaa na sisi hapa. Sisi turizike vipi? Tutaendelea kuuliwa? Tunaomba Samia aone.
Kerekwa na itendo iliyotokea hapa barabara Kilema. Kwa nini mtu ameuliwa na haki, hajaumiza mtu wala sio mwizi? Kwa nini leo hii anachomwa kisu, hamna hata mtu anamsaidia? Tumevurugwa na maana tunakufa kama mbwa sisi jamani. Mama Samia uko wapi? Tunateseka. Wamama wababa wanapiga wake zao mapanga. Mama Samia uko wapi? Tunateseka jamani. Huyu ngungungu anakosa na mtu, hatima amekosa maisha yake, ameacha watoto. Tunafanya sisi tuliobaki tunafanyaje? Vijio vya gongo vifungwe.
Mr. Maina.
Kwa kweli wananchi tumekasirika sana kwa huyu ndugu yetu aliuliwa hapa.
kuna machungu kweli na serikali. Hebu niambie pale deli iko deli hapa pale, unaona pale chini ya mti kuna gari sawa, hapa pale unaona makaburi panaitwa
Wamemuua kwa sababu ya hizi pombe haramu za gongo wanazoziuza mtaa huu wa Kilema. Kilema kumekuwa na mauaji yasiyopungua, kila mara ni mauaji. Kwa hiyo sasa tumeamua sisi wananchi kuvaa vitambaa vyekundu kukemea mauaji.
makaburi matano hapo.
Sasa tunawaambia Wakilema, mauaji basi, na jeshi la polisi watusaidie kukomesha mauaji.
Dada, naomba nitoe statement vizuri. Mimi naitwa Adelina Raymond.
Tumeumia sana kuona ndugu zetu wanauawa hapa kila mara. Mtu hata akikamatwa asubuhi, jioni yuko nje. Mitambo ya kupiga gongo iko bondeni, wanapiga gongo kila siku, inauzwa.
Naitwa Richard Dickson Njau, serikali, ni mwenyekiti wa mtaa wa Darajani na naibu meya wa mji wa Himo. Matukio haya kweli yamekuwa yakitokea, kama juzi tukio limetokea hapa barabara ya Kilema la mtu kuchomwa kisu hadi kufa, na tumefanya jitihada za kumkamata yule aliyofanya tukio hilo, amepelekwa polisi na polisi wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo, na hadi leo sisi ndio tunaenda kumzika marehemu Kirua Vunjo. Kwa hiyo matukio haya kweli yanatakiwa yapatiwe ufumbuzi kwamba nini kiini cha matatizo haya yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kidogo la matukio. Mimi ushauri nilikuwa nashauri kwamba labda kituo chetu kilichoko njia panda, kituo kidogo cha polisi, labda kingekuwa kimehamia maeneo kama haya. Vyanzo vinabadilika badilika. Kuna wengine zaidi ulevi ndio kithiri, saa nyingine ugomvi wa kimapenzi, ndio vyanzo zaidi vinakuwa hivi.